Nzenze. Wa Johnson. Oh, babu unaniweka sana. Twende tukachilige.
Mwanangu, twende wapi mwanangu? Mimi ni maza kavuta.
Kwa nini?
Mwanangu na msiba, mazangu amekata.
Sasa si jambo la heri hilo, ongera omboi, afu sio ongera kwako tu hadi kwangu kwa sababu mimi nimepata sehemu ya kula mchana. Oya nzenze.
Yaani mimi moyo unauma, moyo unalia, moyo unabubujika machozi ya damu, afu unaniambia vitu ambavyo havipo.
Sasa kwani hapo kuna shida gani Johnson? Hebu imagine ule uji wa msibani, sijuaga wanatumiaga yale maji ya kuoshea maiti, waga ni mtamu.
Wewe unawaza nini wewe? Lakini wewe ndugu yangu, mimi najua utakuja bana. Wewe Johnson ndugu yangu nikufariji katika hichi kipindi unawaza mambo ambayo hayapo. Yaani mimi kufiwa kwangu wewe unaona shangwe.
So shangwe ni jambo la ongera, ongera, ongera.
Mwanangu mama amekata afu unasema eti ongera, ongera ya nini yani?
Oya nzenze. Sema wewe kama mwanangu, kama unaninyima na mimi nitafiwa, ujue tu utokula chochote omboi. Kama una nani usema.
Mwanangu.
Eleweka kama ni uchoyo. Maana tu wewe kufiwa kidogo unahisi labda haya basi finally lie wewe kale mwenyewe.
Mwanangu, mimi najua utasema kwamba hapa nikuskoti msibani twende.
Twende tukale chakula sikipo.
Sio kula kaka msibani kwa ajili hata ya kufanya taratibu za mazishi.
Oya nzenze wanapika.
Kupika sasa msiba gani ambao hawapiki?
Twende sasa tukale kwa sababu wewe umefiwa, mimi siwezi nikakosa chakula. Wewe ni ndugu yangu, huwezi ukanitupa eti kisa mataka maabudu au utaninyima chakula mimi nikachilige nikatafute sehemu ya kula.
Anasemaga msiba ulia na wakoo, lakini wewe mwanangu, yani mimi naona wewe kabisa umwe.
Sikia, sikia. Kwa hiyo unaninyima haya mavyakula yako ni mataka maabudu sasa. Wewe kumbuka leo umefiwa wewe, kesho mimi ninaweza nikatoka hapa hivi Mungu sio asumani nikafiwa. Kama wewe umefiwa, mimi siwezi nikakosa chakula, mimi ndo ninachoamini hicho kwa sababu wewe ni ndugu yangu, au utanitupa, utaninyima wali.
Yaani mimi nakwambia issue za muhimu za msiba za kufiwa unawaza kuhusu issue za kula.
Msiba upo tu, kila mtu atafiwa. Wewe utaninyima wali, wewe ni ndugu yangu. Mataka maabudu uninyime mimi. Eh? Mauji kisa ni matamu. Sema kama unaninyima sema na mimi nikafanya harakati zangu huko nifiwe tuone kama utakula.
Mwanangu, mimi naona wewe una hata msaada kwangu.
Hauna nali huko niwashe. Oya nzenze. Johnson, kwa hiyo tunakula au?